Naitwa Bwana Hassan Rajabu, ni dereva IT ambaye anajitegemea. Huyu bwana ni rafiki yangu, tuko Dar es Salaam wote. Amenibeba pale Mpemba kwa nia nzuri, ananiachia Mbeya, lakini nilikuwa nataka kuunganisha kwenda Dar es Salaam kwa sababu naenda kupeleka document za gari, kwa sababu na mimi mwenyewe nachukua gari. Bahati nzuri kwa kweli huyu bwana tumekuja naye vizuri tu. Nafikiri nimeshuka pale hapa juu kwa Senjere, nilikuwa naongea na madereva na maaskari kwa nia nzuri tu, kwa maana tulikuwa tunafahamiana. Akawa ameshuka, breki ikawa imemwanza kuferi. Kuferi imekuja kuferi, waliokuwa wamefuatana naye nyuma hawakuweza kujua ni nini, lakini breki iliferi na ndio hatima yake imekutwa hii. Marehemu ni mtu ambaye ni rafiki yangu sana na ni dereva mwenzangu. Nafikiri hata msiba wake ameona ule pale, kwa kweli ni Mungu tu kamchukua, lakini na mimi mwenyewe ningekuwa njia moja. Mungu kaninusuru.
Au wewe kipi zaidi ambayo kilikufanya mpaka ukashuka kwenye hii gari ambayo ilipata?
Nilikuwa naongea tu na maskari kwa nia nzuri, kwa sababu ni marafiki zangu na nia nzuri. Tulikuwa tunafahamiana na kina Devi kwa sababu siku nyingi hatujaonana, hapa kuna jingine lolote baya. Sasa baada ya mimi kushuka, kumbe ananisubiri, naona akabidi atangulie, hakuna kingine kibaya. Ni hicho tu kinamsibu.
Kwa hiyo gari ilikuwa imetangulia.
Imetangulia, mimi nakuja nyuma na kuna kilichomsibu. Ni breki imeferi. Waandishi wa habari naambieni kwa hali halisi ni breki tu imeferi. Hakuna kitu kingine. Na watu waliokuwa wamefuatana nao wanasema breki naona imemzidia, imemchanganya na hakujielewa afanyeje.
Mimi naitwa Said Ibrahimu, natokea Dar es Salaam Vingunguti. Ni taniboi wa gari hilo kama unavyoliona. Tulikuwa tunatoka Sumbawanga tunashuka mlima huu. Bahati mbaya au bahati nzuri, kuna gari lilikuwa linatokea huku ya abiria Costa, na kuna gari lori lilikuwa linatokea juu huku, na sisi tulikuwa kwa mbele tunashuka. Bahati nzuri zikaja zikatugonga. Sasa sikuweza kuelewa kwa nini, nilishtukia tu vumbi lingi, sikuweza kujua. Baada ya hapo nikashtukia tu kishindo kikubwa na vumbi lingi. Sio na mimi nimejigonga hapa, nimeumia kidogo, sema sio sana kama ndugu zetu hao waliopoteza maisha, tuombee walale salama, tuombee kwa wendapo. Dereva yupo kule mbele kule nahisi.
Wewe ulivyoona chanzo cha ajali ni nini zaidi?
Chanzo cha ajali ilikuwa mwenye Costa alikuwa anatokea huku, yupo kwenye upande wake, na kuna lori ilikuwa inatokea huku inakimbia askari. Baada ya kukimbia askari na alikuwa mwendo kidogo, breki zikafeli, wakaingiana wakatuingia na sisi nyuma, ndo kama hivyo kilichotokea.
Shada za dharura. Shada za dharura sio. Nini? Sijui shada.
Sasa unakuona na mtu unavyompiga.
Ndio laini kwani kile wakati wewe unafanya kazi yako.
Ukisukuma vipi mau hiyo? Hiyo tena imekalia haiwezi. Umesikia mau? Hiyo ingeivuta huku hapo inyanyua itupie kule. Lakini kwa kuisukuma hapo hawezi kusukuma ile tena.
Kama
Unapenda kuwa na muonekano mzuri wa kichwa chako baada ya kunyoa? Sasa usiumize akili hapa, na wazungumzia J&R Mtita Barbershop ambao ni saluni ya kisasa na bora kuliko zote. Fika J&R Mtita Barbershop ambao wamekuandalia huduma zifuatazo: kunyoa, scrub, brichi, wevu, massage na nyingine nyingi ambazo utazipata hapa J&R Mtita Barbershop. Wanapatikana Buguruni Rozana, mtaa wa Mitungini, Mbagara Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa Azizi Ali wanatazamana na zahanati ya Mtoni na Tandika wapo Sudani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745884112. Njoo J&R Mtita Barbershop. Karibu upendeze.